And up to now I'm realizing something.
Hakuna kitu babe.
I'm trusting the guy.
Naweza fanya nini na babako sasa?
I'm trusting the guy. You see? Because how comes anaongelea mambo ya mzai, sijui eti venye wanaongeanga, sijui venye anasema, sijui hataki kuvunja eti urafiki wangu na babangu. Bwana, that one doesn't make sense at all. Na mkiongea vitu zina refer tu hapo hapo hivyo.
Sijasema kuvunja urafiki yako na babako. Ni ile as in niongee vitu zingine zingeonekana hapo alafu tufunje relationship yetu katikati yangu na wewe ndo.
Aje.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu bado tunajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mambo mengi sana yame happen, mambo mengi sana yametendeka, na mimi kwa kweli nilisema kuwa sita give up. Nitatia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida, because unajua bila hivyo mambo yataenda segemnege, na kitu ambacho kwa kweli singetamani kwenye maisha haya ni kushindwa kile kitu ambacho nilichoanzisha, na kwa kweli sitawafeli kwa faida yenu, na kwa yule mtu ambaye anahitaji usaidizi wowote, mimi niko hapa kwa faida yako. Nitatia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kimekuwa vile wewe mwenyewe unahitaji na mambo yawe fresh barida, because kwenye maisha ya mahusiano kuna mambo mengi sana yana happen, mambo mengi sana pia ya changamoto hapa na pale. Kuna sometimes mambo watu wanafurahi kwa kwenye mahusiano, lakini pia kuna sehemu inafika mambo sio mambo, mambo yanakuwa ngumu zaidi, na ndio hivyo, mambo sio mambo. Sasa kwa kweli nimefurahi sana kukutanisha Adelbert na Scola because Scola mwenyewe amekuwa apatikani na Adelbert pia amekuwa anachenga chenga. Na by the way, ni hawa ni wapenzi wawili ambao wanapendana sana eh?
Mpenzi wa nani? Mpenzi wa nani? She's not my girlfriend. She's not my girlfriend. Usimuite eti mpenzi wangu.
Bro, mimi najua
I don't value her at any given point. I don't.
Babe, mbona unaniruka?
Hapana, I don't. Sura yako hata sitaki kuiona. I'm fair enough.
Kwa nini?
Actually, I'm a senior bachelor. If you don't know, I'm a senior bachelor. Right now. Yes.
Bro, unajua haifai tufike kwenye level ambayo ya sisi kukasirikiana kiuharaka na tunakuwa kama ndio hivyo.
Let me tell you something. Kama sio wewe, the lady and the huyu mzee huyu, I don't want to see them. Uso wangu.
Babe, mbona unaanza kuniruka hivyo babe?
Yes, that's sure.
Si mimi nakupenda babe.
I don't want to see you. Sitaki hata usinishike, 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 usinishike.
Mbona unaanza kuongea hivyo mbaya babe? Kai babe. Mbona niamulia hivi
Sasa hivi naweza ruka na wewe.
Ah, bro tafadhali, sitaki mwanze kupigana tafadhali.
Kaa pale chini. Kaa pale chini.
babe?
Tuweze kuongea tuweze kuelewana.
I don't want even to talk to you.
Si unajua mimi nakupenda, mbona unaniruka?
I don't want to talk to you. I don't know. Nimekuambia sitaki hata kukuongelesha. Sitaki hata kukuona hata sura yako.
Kwa nini sasa babe?
Kama sio Lamonike sasa hivi, I couldn't be here. Yes.
Sasa nikuulize kitu moja. Mimi mwenyewe nilikutafuta nikakwambia tuweze kuongea. Na by the way, there's one thing you told me na hukunielezea kiundani. You tell me kuwa you're so stressed up and everything, na you wanted to tell your man kuwa ni vingi sana vibaya vimehappen kwenye maisha yako na utaki kuzungumza. Na mimi nikakurai nikakwambia ni sawa, njoo kwenye kamera tuweze kuongea, tuweze kuelewana, si ndio Scola? Na by the way, still is your man.
Ah, no, stop it. Let me tell you something, eh? Eh? Si umetwita hapa, si ndio?
Yeah.
Umemleta tukuje tuongee. Usimuite eti usiniambie ama no, ama umwambie nini?
Sasa kama tumekuja kuongea babe, mbona unanikataa shwali?
Ah. Kama si umetwita hapa bro. Pia sitaki dramas na wewe. Kwa pamoja.
I understand.
So hizo maneno nimekuambia zitoe kwa mdomo wako kabisa.
Bro, I understand, lakini unajua pia mimi what I want ni tuweze kupata utaratibu na tuweze kuelewana. Bro, mimi nahitaji kukusaidia.
Nikikuelewa pia wewe unielewe. Si ni sawa sawa?
Nakuelewa bro. Sure.
Yes, that's what I want.
Babe,
Ni vingi sana ulikuwa unataka kumwambia, na leo ninataka tuzungumze kilicho moyoni mwako because unajua umeniambia kuna vingi sana viko moyoni mwako na vingi sana vinakuponza, na ni vizuri uweze kufungua roho yako useme kimoja baada ya kingine, sawa?
yeah. Kusema kweli mimi nampenda juu ni mume wangu. Sasa yeye sijui mbona ananiruka.
I'm not your man, I'm not your man at all. Labda useme mtu mwingine unampenda. Actually chenye unafaa kusema hapa, just the answers what I want about now the title deed, about now my documents na ile nyumba na the people have been heard about the Jonathan, I don't know what. Sitaki kusikiza maneno.
Bro, unajua haifai, unajua haifai tuanze kutusiana bro.
What I want here, listen.
Unajua pia as much as mtu amekukosea, it's not a must maybe tuanze ku abuse.
Listen. You know, wacha nikwambie kitu moja, nimekuambia hizo vitu za mapenzi sijui nini, I don't want to hear them. Chenye nataka sasa hivi ni about the document, the title deed and the mzee nimesikia.
Title deed ndo gani babe? Hiyo ndo gani sielewi.
Let me ask you, what about my land yenye iko Kilifi?
Mi sijui hiyo.
Did I siku kutumia pesa?
No, mi hukunitumia pesa.
Are you sure?
Yes, niko sure.
I need to have the documents and the accountability of anything.
Eh, toa tuone. Eh, yes.
Are you sure? You know, okay, sawa. Let me ask you this. Ni sawa. Hiyo najua sasa venye nitakufuatilia na najua nitaipata. Na let me tell you something. Nikiipata hata jela utalala hata miaka 10.
Mi hata sijui unaongelea nini.
Let me assure you. Okay, usijue now who is Jonathan.
Jonathan, mimi
Ngoja kwanza kabla hujauliza mambo ya Jonathan, kuna kitu moja ambacho nahitaji kujua. I want you to clarify something. Amesema documents, title deed, haujui kabisa hizo vitu. So why are you sure?
sijui kabisa. Yes, niko sure.
She's lying. Huyu anadanganya bwana.
Naongea ukweli babe.
She's lying.
Si mimi ndo naongea, kwani wewe ndo unaongea?
Just the other day I told you what? Sometimes it's good to talk the truth. At least ikuachilie.
Naongea ukweli. Mi sijui hizo vitu.
Siku hizi nasikia sini wanasema sijui ongea ukweli kutoke, si ndio? Why can't you tell the truth?
Wewe unataka niongee uongo?
Imutoke.
Yes, why can't you tell the truth?
Mbona niongee uongo? Si naongea chenye kiko.
So you don't know anything about the title and everything.
Because you know I told you.
Yeah, sijui mimi. Na sijui ametoa hiyo maneno wapi.
Aya, pia document za nyumba hujui, si ndio?
Mi sijui, hakuna kitu najua.
Hakuna anything unajua, si ndio?
Hakuna.
You see now? You see? And you are saying that tukutane tukuja kuna kitu you want to reveal and you are not giving me any information about those things. Now what that you want to reveal? If you're not giving me any information.
Sina kupea information yenye najua, yenye sijui sana kupea aje na sijui.
Now nimekwambia nikikuja hapa it's just a very simple about the document na huyu sijui Jonathan na about the nyumba yangu venye imekuwa ikisurveiwa, sijui ni kuibiliwa ama mlikuwa mnakuja sijui what do you want. That's what I want to know. If you
Mi hiyo maneno unaongea sikuelewi kabisa.
so ulikuwa unakuja kureveal about what? Ulikuwa unakuja kureveal about what?
Hakuna. Hakuna.
Na kwa nini ukasema tukutane kama hakuna kitu ulikuwa unakuja kureveal? See, it's just a wastage of time. I could be somewhere doing something constructive.
Hatuja waste time. Kuna vitu zingine tunafaa kuongelelea apart from hizo.
What is it? What is it? What is it? What is it?
Mi kwa nataka nikuite nikwambie mi nakupenda na kuna vitu zingine nataka
Nimekwambia mambo ya mapenzi, sikiza. Mambo ya mapenzi simamisha hapo.
nisimamishe. Kwa nini kana nakupenda? Si lazima niongee pia mi nitoke venye wewe unaongea.
Simamisha mambo ya mapenzi hapo. Hapana, mambo ya mapenzi simamisha hapo. Now I'm dealing with now the business issues.
Hapana, lazima pia mi niongee.
The relationship are out for me. Now the business issues, if it's a business issue, I'm okay. But if it ain't, okay?
Sasa mbona unaamua hivyo?
Yeah.
Kwa nini sasa?
That's my concrete opinion. Yes.
Acha nikwambie kitu moja. Mahusiano ni kawaida, lakini mimi najaribu kuhakikisha kuwa kila kitu mmerudi sawa. Sitaki unajua wewe mnakosana kila wakati and everything.
You know, the thing I've told you, mambo ya mapenzi sitaki. Na nimekuambia zenye zimeleta hapa. Na kama sio hiyo, I'm supposed to be somewhere else. Sifai kuwa hapa. I have so many things to do bwana. Si kukuja hapa alafu mwanze kunianza mambo ya mapenzi. Mapenzi my foot. I'm not here for any relationship.
Mimi acha nikuelezee, huyu jamaa mi nampenda. Na kuna mi
Sisemi unanipenda, me I don't
Bro,
nakupenda.
penda you. I don't like you.
Unipe ruhusa pia mi niongee.
I don't like you.
why can't you give him time? Time aongee.
No, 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 no.
Mi nataka kuongea peke yake, mbona usiache pia mi niongee?
Mpe time aongee jamani.
What are you talking about? Kama unaongea, if you are going to talk about the document, the title deed and the oh, sijui Jonathan and hizo vitu ni sawa.
Siwezi ongelea vitu sijui mimi. Siwezi ongelea hizo vitu juu nimekwambia sizijui.
Kama hujui kwa nini niko hapa? Kama hujui and you're not listen, kama hujui and it's not, she's not going to talk about those things.
Uko hapa kwa maneno ingine.
Let me leave. Yes.
No bro, acha tuongee.
Let me leave.
Acha mpe time aongee tafadhali.
Let me leave.
No, mpe
Kama no, don't touch me.
Babe, si unipe time niongee.
Bro, keti chini tafadhali. Keti chini. Mpe tu time aongee.
Mi nilikuwa nasema huyu jamaa mi nampenda. Na kuna vitu zingine naweza taka kuongea but ni vile tu na feel tu siwezi ongea saa hii.
Kupendi. Kupendi. Ziongelelee, talk, ongea, ongea, ongea.
Kwa saa hii siwezi
And that's why we are here.
Yeah, why can't you talk?
ongea.
Because unajua tell watu ndio maana tuko hapa.
Yes, ongea, that's why we are here.
Ndio maana.
Ongea.
Zingine nikiongea hapa watu wanaweza niona maybe mimi hata siwezi ongea.
You know what, nikwambie kitu moja. From the word go, tulimuita Romana Business tukiwa airport. No, kwa nini nafika hapo unasema ati vitu zingine ati ufai kuongelea juu ya kamera, mbele ya kamera? What is that? From the word go tulimuita. Kwa nini saa hii inakuwa inafichwa?
Ni vitu gani hivyo?
What is that saa hii inafichwa? Na ni vitu gani?
Ni vitu gani hivyo?
Ngoja naongea hivi. Huyu nitumianga pesa huyu jamaa wangu, but pesa zingine natumia vitu zingine, so hata hazitoshi nikishatumia mahitaji mengine.
That's why ulikuwa unakataa kabisa ku simu yako iangaliwe kwa airport.
Mi nilikataa juu kuna vitu vingine angeviona kwa simu yangu na zingembota.
I knew it. I knew it. Nilijua tu. Nilijua that's why alikuwa anakataza simu. Juu unasikia akisema kuna vitu alikuwa nataka nizione. I knew it. And I told you.
Unajua nini sasa?
I knew there must be something fishy which was inside that phone. And that's why you denied me.
Kitu fishy like unamaanisha aje kitu fishy?
Yes.
Na kama ni message nilikuwa nimechati na demu wenzangu, si lazima zikuwe message za mwanaume ama vitu zingine.
I suspect something. Nini? Na ni nini hiyo unasema ulikuwa huko unataka kunipea simu?
Si story maybe zenye napiga na mabeshte zangu na sikuwa nataka uzione.
Aji, ni nini unaweza ficha bwanako? Now let me ask you, between now your husband and those friends of yours, what do you trust most?
Sasa the main ni ile sikuwa nataka aone juu inaweza nini, inaweza fanya tukosane mimi katikati yangu na yeye.
Na wazazi wake. Juu pia niliona ako close na babake, so sikuwa nataka ikue.
And what's the relation you now with my dad?
Mi sina relationship yoyote.
Hiyo unasema eti huku unataka ivunjike, what is that? And nini ilikuwa kwa hiyo?
As in wewe, si eti ivunjike katikati yangu na babako. Venye uko close na babako ndo maana sikuwa nataka hizo vitu zini.
Now being close to my dad, what now the problem?
So what exactly, there's nothing like, unajua mtu akuwa na rafiki, so kuwa close na babake haimaanishi chochote, si ndio?
Unajua hizo anaongea hapa,
Eh.
So why do you feel like, why do you
hizi vitu anaongea hapa, they don't make sense at all. They don't make sense at all. Let me ask you this, bro. So ukiwa close na babako, nini ni sasa hapo, is there any issue?
No.
So what she's talking about here is
So mna mahusiano na babake?
Hapana, sina mahusiano.
So what exactly are you talking about kama una feel like it, angeona hizo message za babake ange nini?
As in sikuwa nataka babake ajue hiyo maneno, alafu ndo relationship yetu ikatike kati yangu na
yeah, sasa I told you. Unasikia babangu na huyu wanajuana aje?
So what exactly?
yeye.
Wakiwa wawili. Babangu na unasikia something reforming around them.
Hakuna mambo nimeongea na babake.
So, unasikia? There must be something. Sio hata kitu kidogo. Juu unasikia hata tukienda hivi zinazunguka mzai na madamu, mzai na madamu, mzai na madamu. And up to now I'm realizing something.
Hakuna kitu babe.
I'm trusting the guy.
Naweza fanya nini na babako sasa?
I'm trusting the guy. You see? Because how comes anaongelea mambo ya mzai, sijui eti venye wanaongeanga, sijui venye anasema, sijui hataki kuvunja eti urafiki wangu na babangu. Bwana, that one doesn't make sense at all. Na mkiongea vitu zina reform tu hapo hapo hivyo.
Sijasema kuvunja urafiki yako na babako. Ni ile as in niongee vitu zingine zingeonekana hapo alafu tufunje relationship yetu katikati yangu na wewe. Ndio sikuwa nataka zijulikane kwa familia.
Aje, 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 aje. That's the reason now you denied me the phone.
Yeah.
Haya, hebu simu yako sasa tuangalie.
For what?
Simu yangu naweza mpatia akae
Leta simu yako tuangalie. Leta,
For what?
nayo.
leta, leta.
Mi hata sitaki.
Shika.
Bro, leta simu yako tuangalie.
Sitaki, sitaki. Yes, I have my phone lakini hii yake hata sitaki mrudishie, what for? Si tukiwa airport nilimuitisha phone.
Si uchukue ukae nayo simu yangu hii.
I gave out my phone, isn't it? Tukiwa airport, I gave it, isn't it? But she did it.
You know, mimi have what you call anti-delete.
So there is no need.
So if you think you've deleted everything na ufikirie kama
There is no need.
Sija delete kitu.
There is no need.
Si nimemwambia akaende na simu.
There is no need. Even I don't want this.
bro, leta simu.
Sitaki simu yake. I don't for what?
Simu shika.
The time I needed it most, she didn't give it out. For now, I don't want it. Yes.
We.
The time I needed it most, she denied.
Hebu kati niongeleshe bro, nione vile itakuwa.
Ah, acha nikwambie. Sitaki simu yake hati kwa nini? Juu chenye amenileta hapa, tumekizungumzia. Hatujazungumzia. So sitaki anything beyond that.
We.
Yes.
Kati ya kamera bro, niongeleshe tuone vile itakuwa.